Wako haitoshi. Ukiboresha yule ng'ombe ama ukapandikiza mbegu, na mbegu inauzwa shilingi 3,000 tu pale Nike, 3,000 pale Arusha, na sasa hivi Mwanza wameanza kuzalisha huku, sijui ni wapi, lakini elfu hizi ukipandikiza, baada ya muda yule ng'ombe atakayezaliwa anaanza kukupa lita 8 mpaka 10. Ukipandikiza tena yule mwenye lita 8 anazaliwa mwenye lita 20. Ukiendelea ukiendelea, iko siku utapata ng'ombe anayetoa lita 50 za maziwa. Lakini sisi tumeng'ang'ania lita 2. Tukasema basi haya mang'ombe mengi mnayoyang'ang'ania, ukichukua ng'ombe mmoja mmoja thamani yake ni sawasawa na ng'ombe zako 10. Bado hamtaki, mnang'ang'ania mang'ombe 1,000 yenye thamani sawasawa na ng'ombe 100. Mnataka eneo lote mchungie. Nataka niwaambie, hata tukisema kile chuo kikuu cha SUA kiondoke, muingie Wamasai pale mchunge, haitoshi. Tuambie na wale nini wale pale wana mazingira mazuri pale Mzumbe University, ondokeni na nyinyi Wamasai waingie, hamtoshi. Tuambie na wale wanajeshi pale, kuna nani pale kambi la jeshi inaitwaje? Mzinga. Ondokeni Wamasai waingie, hamtoshi. Solution ya jambo hili, utatuzi wa jambo hili ni nyinyi kupunguza mifugo mlionayo. Mna mifugo mingi, hakuna eneo la kuongezwa hapa. Mvomero safi. Mvomero safi. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka ili tukirudi mwakani hapa, hii ajenda ya habari hii iwe tumeanza kuipunguza kwa 50%. Vinginevyo tutachosha wataalamu wetu, kwa sababu kitu hiki kinahitaji utaalamu, lakini pia kinahitaji na akili ya kuzaliwa. Unahitaji tu kuwa na akili ya kuzaliwa ili kujua jambo hili linakwenda katika utaratibu gani. Kwa hiyo niombe sisi wafugaji, na Mheshimiwa Waziri amekuwa akisisitiza sana jambo hili, pamoja na kufuata sheria, pamoja na kufuata miongozo iliyopo, pamoja na kwamba serikali zilizoko huku zinafanya kazi nzuri ya kudhibiti na kusimamia, ndio maana vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama vinasimamia na kudhibiti. Pamoja na hayo yote, lakini sisi wafugaji tuendelee kuzingatia sheria na kufuata utaratibu uliopo. Na niombe sana wale walio kwenye vyombo vya maamuzi wasihukumu kesi yetu kwa sababu ya Umasai, wahukumu kesi kwa sababu ya nani ametenda kosa, achukuliwe hatua zinazotakiwa. Otherwise kwa kweli tunakwenda tunarudi nyuma, tunakwenda tunarudi nyuma, mwisho wa siku hatuwezi. Limesemwa hapa jambo la huduma za jamii zimepungua kwenye jamii za Kimasai. Hapana. Huduma, serikali inapeleka huduma maeneo yote, isipokuwa sisi ndio tunasema sisi wafugaji wa Masai na Wasukuma wa Mang'ati na wote na Wailaki wote wafugaji, tusogee kwenye maeneo yenye huduma. Huwezi kuniambia wewe umejenga hapa, mwingine amejenga SUA, mwingine amejenga Mzumbe, mwingine amejenga Msamvu, mwingine amejenga Mikese. Unataka shule ikajengwe wapi? Yaani unataka shule ijengwe Mikese, ijengwe na hapa, ijengwe na hapo, ijengwe na, haiwezekani. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema vijiji vya ujamaa na kujitegemea, watu wote wakae sehemu moja, wapewe huduma. Huduma ya maji, huduma ya umeme, huduma ya nini, zinakwenda kwenye sehemu moja. Sasa uende kama Simanjiro kule, mtu anajenga Kitwai kutoka kwenye mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine kilomita 100. Unamjengea nani shule, unamwacha nani? Hata huo umeme wa REA, hizo nguzo unazisambaza vipi? Sasa sisi viongozi, nyinyi viongozi mlioko humu wa Masai, mliopata hii fursa, ni vizuri kuwaelimisha wenzetu kwamba jamani, tusogeleaneni ili serikali ilete huduma. Ndicho kinachofanyika hata kule Msomera. Msomera ule mji umejengwa kisasa, kila kitu kinawekwa pale, lakini kuna watu wanasema si hatuendi, si hatuendi, wala wachochezi. Wale wenye hiari na nia njema wamekwenda, na watu wanaishi pale na nyumba zinaendelea kujengwa, na sasa hivi zinajengwa tena nyumba zingine 5,000. Kwa hiyo mimi niseme kwa kifupi, maombi ya Mheshimiwa DC nimeshayasema, na kwa kweli kama alivyosema mkuu wa mkoa, nimeandikiwa kwa hotuba ndefu na watu wangu, na mimi niwapongeze, wameandika vizuri. Na mwisho kabisa sasa niseme kwamba kampeni hii ya Tutunzane Mvomero inayosimamiwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero ni utekelezaji wa maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mara kwa mara ameelekeza kuwa Angependa kuona mifugo inatulia katika maeneo yaliyokusudiwa na kufanya ufugaji bora badala ya kutembeza kila mahali na kusababisha migogoro ya ardhi. Vile vile, kampeni inakwenda sambamba na utekelezaji wa mikakati ya wizara inayolenga kutekeleza mwelekeo mpya wa sekta ya mifugo na mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo, yani Livestock Sector Transformation Plan. Katika kuunga mkono kampeni hii, wizara inaahidi kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Mvomero ambapo tutawezesha upatikanaji wa tani 3 za mbegu za malisho ya aina ya nyasi grasses na mbegu za aina ya Napier iliyoboreshwa, yani Jukao. Ndugu washiriki, ni matumaini ya serikali kuwa halmashauri zingine nchini zitaiga kampeni hii ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa malisho na maji, vile vile kuhamasisha ufugaji unaozingatia utunzaji wa mazingira na kuondoa migogoro iliyopo baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi katika maeneo yao. Ndugu washiriki, ninapohitimisha hotuba yangu, naomba kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe mkuu wa wilaya ya Mvomero na wataalamu wako kwa ubunifu huu.